Msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa, sameheeni nanyi mtasamehewa. Hiyo ni ahadi kwamba kama ukiwa tayari kuwa na huruma kwa mwenzako, unawekeza Bwana. Kuna siku utahitaji huruma kama hiyo, kuna siku utahitaji na wewe kuhurumiwa, na Mungu hamsahau mja wake. Kama wewe ni mwepesi wa kuhurumia wengine, wa kuwasamehe wengine, wa kuwafadhili wengine, siku yakikukuta na wewe rehema hizo zitafanya nini? Zitakurudia. Umewekeza, umewekeza. Wahurumieni wengine na ninyi mtahurumiwa, wasameheni na ninyi mtasamehewa. Ukiwa na hiyo tabia, unawatengenezea mazingira watu wengine kuona aibu kutoka kusamehe, kwa sababu walipofanya mambo mabaya kwako uliwasamehe. Umejiwekeza. Angalia Yohana wa kwanza 1 mstari wa 9. Kama nikifanya kosa kwa Mungu na kwa mke wangu, kuna ahadi kwamba nikiomba msamaha, Mungu ni mwaminifu na wa haki, atanisamehe kosa langu. Hakuna ahadi ya pekee kama hiyo. Haijalishi umefanya kosa gani, ukiomba msamaha Mungu anakusamehe. Sasa inachobaki ni mwanadamu huyo uliyemkosea, lakini kwa Mungu, Mungu anafanya nini? Anakusamehe. Kwa hiyo kuna kazi mbili.
Sasa sijui niwaelekeze ili mfike, kwa sababu mna pikipiki.
Moja, kuna yale mahusiano yetu na Mungu, tunaita vertical relationship, na haya mahusiano ya mwanadamu mwingine.
Yaani nyosheni tu, mkifika hapo njia panda kuna nyumba ya mabati hapo. Hapo hapo njia panda. Eh.
Mungu huyu anasema mimi mkinikosea nitawasamehe kosa lolote.
Eh, imezungushiwa mabati hapo hapo tu njia panda.
Sasa changamoto inabaki kwa huyu mke, kwa huyu mume, huyu mtoto, huyu jirani, kwamba naye je, kama Mungu alivyoahidi, na yeye atakusamehe. Sasa lipo fungu hapa katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14, na naomba wale wote mlio na mpango kwenda mbinguni, Pastor Semba hapa atakuwa anazungumza kila siku kusaidia kwenda mbinguni. Kama una mpango wa kwenda mbinguni, ngapi una mpango wa kwenda mbinguni? Hebu nyosha mikono huko uliko, una mpango wa kwenda mbinguni? Kunikuta msemo mmoja huko mahali fulani Ukerewe unasema, wasikucheleweshe, asikucheleweshe maana yeye haendi. Asikucheleweshe maana yeye hafanyi nini? Maana kuna watu wengine hawana mpango wa kwenda mbinguni, alafu wanachelewesha watu wengine hapo. Lakini kama na mpango wa kwenda mbinguni, hili fungu linasema kama mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Mstari wa 15. Lakini msipowasamehe watu makosa yao, Baba yenu hatawasamehe makosa yenu. Kwa hiyo msamaha wa Mungu kwetu ni conditional. Anasema hata ile sala ya Bwana anasema utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wanaofanya nini? Wanaotukosea. Kwa hiyo Mungu